Labda nianze na jina langu. Kwa jina naitwa Daniel Sasi, ni mwalimu na ni vizuri nikasema na somo nalofundisha ni mwalimu wa somo la hisabati. Na niliposikia semina hii kiukweli nilitamani sana nifike, na nashukuru Mungu kwamba hatimaye leo tumefika. Nimekuwa miongoni mwa watu ambao wamefurahi sana kwa namna ambavyo tumepokelewa na hata utaratibu mzima ulivyokuwa, na lakini pia namna semina ilivyoendeshwa. Kiukweli nimefurahi sana. Asante.
Nimefurahi kusikia kwamba umefurahi. Unajua ukija sehemu alafu ukasema kwamba mapokezi hayakuwa mazuri, kuna namna nilijisikia na fulani, sisi wenyewe tunajisikia kama tumeshindwa kutimiliza yale ambayo tulikuwa tumekusudia. Labda kitu kingine ni kuuliza, umeonaje mjadala wa semina? Yaani umekugusa wapi au wapi ambapo umeona umefaidika?
Mjadala ulikuwa ni mzuri na kiukweli umegusa maeneo mengi tu. Haswa namna ambavyo tunafanya uwasilishaji madarasani. Tumejifunza vitu vingi, haswa mfumo wetu wa CBC kwa maana ya competence based curriculum, kwa namna ambavyo inatakiwa tufanye presentation au tuwafundishe watoto wetu madarasani. Japo imekuwa ni changamoto kwa baadhi ya walimu lakini pia baadhi ya taasisi, sababu kwa mujibu wa mjadala wetu tuna walimu wengi wameibua mambo mengi kwamba asilimia kubwa ya taasisi zetu ni matokeo oriented, yani wanataka matokeo zaidi. Sasa ni namna gani tutumie sasa mtaala huu wa CBC madarasani, wakati mwingine haujawa na mafanikio makubwa kiasi hicho, kwa sababu vitu vingi CBC inahitaji vitu vingi vifanywe practically, lakini kwa asilimia kubwa kiukweli mpaka sasa hivi tunafanya, lakini sio kwa kiwango kikubwa kama inavyotakiwa. Kwa hivyo tulipokuwa hapa kiukweli, kwa namna ambavyo tumewezeshwa na haswa na wawezeshaji wetu, wametuwezesha vizuri, wametufundisha vizuri namna haswa ya kwenda kuimplementi taaluma hii ambayo tumeipata hapa, lakini pia namna bora ya kwenda kuitumia CBC haswa madarasani. Na kwa bahati nzuri haswa kwenye shule yetu tuliokuja hapa ni heads of departments. Kwa hivyo tunaenda kuihamisha hii elimu tuliyoipata hapa kwenda kwenye department zetu, kama ni department ya hesabu, Kiingereza na kadhalika. Kwa hivyo kiukweli tumejifunza sana.
Yani niseme tu za ukweli, yani tumefurahi na tumeelimika pia, kwa sababu kiujumla kwamba competent base hususan sisi walimu wa hesabu kwetu ni shida sana. Yani imekuwa shida sana kwa sababu tumekuwa bado tukiendelea na ile knowledge ya content base. Umeona, kwa hiyo kwa kuja hapa leo, yani tumejifunza mengi. Tumejifunza ni kwa vipi tunaweza kwenda ki-competent zaidi. Ya, kwa hiyo nimejifunza vya kujifunza, tutalifanyia kazi.
Nimekuwa muumini mkubwa wa vitabu vya APE na nimekuwa nikivitumia sana kwenye ufundishaji wangu, kwa sababu ni miongoni mwa vitabu ambavyo vina activity nyingi, kwa maana ya mazoezi mengi ya kutosha. Kikompea na kwingineko, huku naona kama kuna mazoezi, kwa sababu unajua walimu wengi tunatamani sana vitabu ambavyo vina mazoezi mengi ambayo angalau yanaweza akamfikirisha mtoto au mwanafunzi. Kwa hivyo nilitamani sana, kwa sababu kwa namna ninavyojua vitabu vya APE vilivyo na ubora, walipoleta hii semina basi nilitamani na pia nije kusikiliza APE wana nini cha kutuambia zaidi. Na kiukweli nilipokuja, kama nilivyosema hapo awali, nimeenjoy na nimefurahi sana kwa yale ambayo nimejifunza hapa.
APE Network ndo nimekuwa nikitumia sana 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 kwa sababu ni vitabu ambavyo vina activities nyingi sana, activities nyingi sana, na ukizingatia kwa sasa hivi tunavyotakiwa kufundisha in terms of competent base. Kwa hiyo ukitumia APE kwa kweli unaweza kwenda kulikamilisha hilo. Nimekuwa mtumiaji mzuri na vile vile yani hata marketing nimekuwa nikifanya sana kwa sababu hata wazazi wamekuwa wakituamini sana sisi walimu. Unakuta anakupigia simu, "Madam, hebu mtoto wangu atumie kitabu gani?"
Unamwambia okay, hebu mtafutie APE. Yani imekuwa hivyo. Kwa hiyo kwa sababu vile kukubali kwamba na yani mko vizuri yani, yeah.
Tupe challenge kidogo, yani tufanyaje kuendelea mbele.
Kwa upande wa challenge au changamoto, kwangu mimi sijaziona sana, japo kwa mujibu wa baadhi ya vitabu, kwa mfano kitabu cha darasa la saba, kuna mada fulani ya algebra yani ukiangalia vizuri inataka kufanana na mada za sekondari, making a variable to be a subject of a formula. Kwa watoto wetu kwa level yao wakati mwingine pia inakuwa ni challenge kidogo, na kipindi tunauliza hapa maswali tulipata majibu mazuri sana kwamba mada ile iko pale kwa ajili ya kumwandaa mtoto pia, kwa sababu kuna kanuni nyingi. Kwa mfano kuna kanuni za interest. Kuna wakati mwingine mtoto anaweza akaambiwa tafuta rate. Sasa anapoitengeneza ile rate na kuwa subject of the formula inamsaidia sana kwa namna ya, kwa hivyo ni vizuri akajifunza hii how to make a variable or a certain letter to be a subject, ili ije imsaidie kwingineko huku kwenye hizi kanuni zingine hizi ambazo anakuwa anajifunza. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba kitabu kimeandaliwa vizuri, kina mahitaji ambayo kwa hali ya sasa hivi kiukweli mtoto ambaye anatakiwa kusoma na akajifunza vizuri anahitaji kuwa nacho.
Nitoe shukrani zangu za dhati kwa APE Network. Nasema APE Network kwa sababu ndo walitoa sensitization kuhusu hii seminar, wakatualika na sisi tukaitikia wito, na naona sijapoteza, haikuwa hasara. Kwa hiyo thank you so much APE Network kwa kututafuta na kutuelekeza kwamba kuna kitu kama hiki kizuri kimeandaliwa. Kila mwaka kiwepe, ikiwezekana kuwe na sessions mbili, moja kwa awamu ya yani first half ambao muhula wa kwanza na nyingine muhula wa pili. Ikishindikana basi kwa mwaka isikose, na tutakuja kwa wingi, tutakuja kwa wingi kwa sababu kuna vitu vingi vya kujifunza kama walimu.